Kama serikali, lakini tuna wadau washiriki katika kuleta maendeleo na kujenga taifa, taasisi mbalimbali, makampuni mbalimbali. Tunaweza kuwa tunajifungia ndani na kutengeneza hiyo mipango, kama ni mpango wa muda mrefu wa miaka 5, mpango wa mwaka mmoja mmoja, lakini tunategemea sana sana ushauri kutoka kwenu waheshimiwa wabunge, na tunaamini kwamba ushauri kutoka kwenu waheshimiwa wabunge, mnatuletea ushauri kutoka kwa Watanzania wote. Nyie ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo tunapokuwa na ziara za namna hii, na hasa kwenye kamati yenu ya Katiba na Sheria, kila siku huwa tunategemea kujifunza jambo jipya na recommendation mpya kutoka kwa Watanzania kupitia kwenu ninyi wabunge ambao ni wawakilishi wa Tanzania. Sasa mmejionea, mara nyingi tulikuwa tunakuja na OSHA, tunawapa taarifa ya utendaji kazi wa OSHA, lakini leo mmepata fursa ya kuthibitisha kweli ni short notice tumeileta hapa, vinginevyo mngekuta hapa mazingira yako shagalabagala, labda wanahangaika kutengeneza mazingira ya usalama na afya kwa wafanyakazi, lakini mmekuta mazingira naturally yanaonyesha kwamba hizo precautions zote za kuwalinda wafanyakazi zipo.
Ile swala ambayo tumelifuatilia la usalama na afya pahala pa kazi, kwa kweli hapa tumejionea wenyewe. Naamini na waheshimiwa wabunge mtaniunga mkono kwamba hakika wamejiandaa vizuri, na ndio maana hiki kiwanda ninaona kikadumu miaka 60 kama mlivyotuambia. Kwa hakika mnajitahidi sana, na hasa tumepata mengine kuonekana kwamba pato la taifa ndio linazidi kutokana na sisi hapa TCC, lakini na wateja wako wengi mpaka sehemu nyingine za bara la Afrika, sio Tanzania tu, na naamini kwamba viwango vyetu vikiwa vizuri zaidi hata nje ya bara la Afrika tunaweza kutoka tukiwa tunaenda vizuri zaidi.
Kwa kweli tumepata kufarijika sana kuona kwamba sisi wa Tanzania tuko katika nafasi nzuri sana. Kiwanda kikubwa na kinazingatia kwa kiasi tulivyoona sisi usalama wa wafanyakazi, na tumefurahi pia kama eneo kama ile hapa tulivyoelezwa kwamba watu ile sehemu wanaita local content, wananchi wa hapa wanaweza kupata ajira.
Kwa kweli wamejionea namna gani ambavyo OSHA imejipanga kuhakikisha kwamba tunalinda nguvu kazi, lakini sio kulinda tu nguvu kazi, OSHA imejipanga namna gani ya kulinda uwekezaji. Tunaomba pia na tunaomba taasisi zingine na zenyewe zihakikishe zinawekeza katika mifumo ya usalama na afya mahala pa kazi ili kumlinda mfanyakazi, lakini kulinda ule uwekezaji ambao uko pale.